Tunatarajia maonyesho yetu haya ambayo yameanza tarehe 2 ya mwezi wa 10 yatafunguliwa kesho tarehe 5 ya mwezi wa 10 2024 kuanzia saa 5 asubuhi na Dr. Doto Mashaka Biteko, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, na shughuli hizo zitafanyika kwenye uwanja huu ulioko Bomba 2 wa EPZA. Nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru sana, kuwakaribisheni Watanzania wote na wananchi wa mkoa wa Geita na wafanyabiashara, makampuni, kwanza kuendelea kuja kushiriki kwenye haya maonyesho, lakini pili kushiriki kamilifu katika ufunguzi wa maonyesho haya. Tunatumia nafasi hii kwa wachimbaji wadogo, wa kati na wakubwa kuyatumia maonyesho haya kwa ajili ya kuja kujifunza teknolojia ya sekta madini. Na teknolojia hii tumeigawa katika maeneo matatu. La kwanza ni teknolojia kwa ajili ya utafiti wa madini katika eneo la ekari 10, ekari 20, ekari 30. Ukifanya utafiti lazima utumie teknolojia ambayo ina bei rahisi, uweze kujua ni wapi madini yanapatikana, yanapatikana kwa kiwango gani, yanapatikana kwenye mita ngapi. Lakini eneo la pili ambalo tunafanya kwenye maonyesho haya ni kufanya mchakato wa kuonyesha teknolojia ambazo zina gharama nafuu za uchimbaji wa madini, ili mchimbaji asiingie gharama kubwa anapofanya uchimbaji katika utoaji wa dhahabu. Na eneo la tatu ambalo tunafanya kwenye maonyesho haya ni swala zima la uchenjuaji wa dhahabu kutoka kwenye mawe au kutoka kwenye mchanga au kutoka kwenye udongo. Kwa hiyo teknolojia ambazo zinaonyeshwa hapa ni pamoja na teknolojia za bei au gharama nafuu za uchenjuaji wa dhahabu kutoka kwenye mawe ili wananchi wetu waweze kumudu katika eneo hilo. Na mwisho kwenye teknolojia ambayo tunaonyesha hapa ni swala zima la maonyesho katika uongezaji wa thamani. Dhahabu tunayoiona inayozalishwa na wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati na wachimbaji wakubwa ni dhahabu ghafi, haijaongezwa thamani. Kwa hiyo katika maonyesho haya yako makampuni na viwanda ambavyo vinahusika na refinery zinaongeza thamani ili wananchi waweze kupata dhahabu ambayo ina zaidi ya asilimia 99.99.
Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa NSSF Masha Mshomba, NSSF sisi tumeendelea kuwa wadau kwenye maonyesho haya ya saba. NSSF tumeendelea kutoa elimu ya hifadhi ya jamii. Kama tunavyofahamu, NSSF tunaangalia sekta binafsi na sekta isiyokuwa rasmi. Maonyesho haya yanaendelea kuwa fursa kwetu kwa ajili ya kuweza kuwafikia wanachama na wananchi mbalimbali, jinsi ambavyo wanaweza kupata huduma mbalimbali kutoka NSSF. Na NSSF tumeendelea kuboresha huduma zetu. Mfano, kwa mwaka huu wale wanachama ambao wanataka kuomba madai yao hawahitaji tena kutembelea ofisi za NSSF. Hapa hapa kama wanapokuwa wanatembelea katika banda letu la NSSF, wanaweza wakaomba madai yao kupitia mifumo. Kwa hiyo NSSF tumeendelea kuboresha mifumo yetu na tunatumia hii fursa kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu. Lakini kiupekee tuendelee kushukuru ofisi ya mkuu wa mkoa, kipekee Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa sapoti kubwa ambayo unatupatia NSSF katika mkoa wa Geita, lakini pia katika maeneo mengine mbalimbali. Sisi tunaweza kujivunia ambapo NSSF tumeendelea kuandikisha wanachama wengi sana. Kama alivyotoka kuongea mdau aliyopita, sekta ya madini sisi ni moja kati ya sekta ambayo tunaiangalia, ni wanachama wetu. Kwa hiyo kupitia maonyesho tumeona kwamba ni vema tuweze kuwa karibu kuwahudumia wanachama wetu hapa hapa bila kuweza kututafuta maeneo mengine. Lakini pia vile vile niendelee kushukuru ofisi ya mkuu wa mkoa kwa sababu kupitia maonyesho haya ongezeko la mapato yameendelea kuongezeka. Tunapoongelea mwaka huu kwa mwaka wa fedha wa 23/24, mapato ya NSSF au mfuko, faida ya mfuko ya NSSF imeendelea kukua, ambapo imewezesha kufikia thamani ya mfuko kuongezeka kutoka miaka mitatu iliyopita trilioni 4.3 mpaka sasa tunaongelea thamani ya mfuko wa NSSF ni trilioni 8.6. Hayo ni mafanikio makubwa kabisa, na haya yanatokana na sisi wote wananchi ambao tunachangia mfuko wa taifa hifadhi ya jamii, lakini pia vile vile kwa wadau mbalimbali. Serikali yetu inatupa support na wizara pamoja na maeneo mengine mbalimbali. Kwa hiyo ningependa kuendelea kutoa rai kwa wananchi ambao wako katika mkoa wa Geita na mikoa ya jirani kuweza kutumia maonyesho haya, waendelee kujifunza huduma mbalimbali za mfuko wa taifa hifadhi ya jamii ambazo watazipata hapa, lakini pia vile vile kwa wale waajiri, mwajiri hahitaji tena kutembelea katika ofisi za NSSF. Pale pale alipo kwenye ofisi yake anaweza akapata huduma. Tunaendelea kuwakaribisha muweze Tuweze kuwahudumia, na siku zote NSSF tunasema tunajenga maisha ya wanachama wetu ya sasa na baadaye.